Saa zetu za Afrika ya Mashariki tunakwenda moja kwa moja katika kibwagizo chetu cha leo kupitia KuzaApp. KuzaApp ni application ambayo unaweza kuipata kwenye simu yako ya mkono ya smartphone. Unakwenda kwenye Play Store ama App Store na una download KuzaApp. Ni application ambayo inakusaidia kuweza kufanya Bible study. Tunasoma Mathayo 5 siku hii ya leo. Tunasoma kitabu kile cha Mathayo 5 mstari ule wa 29. Biblia inasema jicho lako la kuume likikukosesha ling'oe, ulitupe mbali nawe, kama maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. So pengine kifungu hiki kimekuwa kikikushtua wakati ambapo unaambiwa ya kwamba iwapo jicho lako linaweza kukufanya uweze mkosee Mungu, utende dhambi, basi uling'oe lile jicho. I'm quite sure ya kwamba hivi sasa tungekuwa tunang'oa macho, tunang'oa sehemu zetu za miili, watu wengine tungekuwa tumekufa kitambo, kwa sababu tuko katika ulimwengu huu na majaribu ni mengi. But kifungu hiki kilikuwa kina ama kifungu hiki kinamaanisha nini exactly? Ya kwamba uling'oe lile jicho lako, kumaanisha kwamba kuna vitu ambavyo hutufanya sisi kuweza kumkosea Mungu. Kuna maeneo ama kuna mambo ambayo hutufanya, husababisha sisi kuweza kufanya dhambi. Tunasema ya kwamba dhambi haimpendezi Mungu, na tumekuwa tukizungumzia dhambi mbili hapa, dhambi ya uzinifu na dhambi ya uasherati. Tunaposema ukweli kuhusiana na tendo la ndoa ama truth about sex, tunasema ya kwamba tendo la ndoa ama uzinifu na uasherati ni chukizo mbele za Mungu. Okay? So now kama haya mambo mawili ni chukizo mbele za Mungu, na kupitia kwa macho yako pengine ndio njia ambayo inakufanya inakutia katika jaribu la uzinifu ama uasherati. Je, unafaa kuling'oa lile jicho ama mikono yako ama mwili wako ama kiungo chako cha mwili? Basi tutakuwa tu wafu ama tutazikwa mapema. Lakini inamaanisha kwamba yale mambo ambayo yanachangia wewe kuweza kumkosea Mungu kupitia kwa dhambi hiyo ya uzinifu ama uasherati ni mambo ambayo unafaa kuweza kuyaangalia sana na kuweza kuyatoa katika maisha, kuyang'oa katika maisha yako. So you have to understand yourself. Kuna wakati hapa nikawa nasema rafiki, you have to be self-aware. Self-awareness is very important. Lazima ujijue wewe ni nani, ujijue triggers zako ni zipi, ni kitu gani ukifanya kinakufanya umkosee Mungu, ufanye dhambi pengine ya wizi ama ya uuaji. Pengine ukikaa karibu na pesa, ama wewe kila saa unaambiwa kuwa treasurer wa pesa chama, lakini wewe unahepa na pesa ya watu na haimpendezi Mungu. So unaangalia, unajijua, unajifahamu wewe ni nani, weaknesses zako ziko wapi, mapungufu yako huwa yanakuwa triggered na nini. Kama kuangalia pornography ndio itakufanya uweze kukosea Mungu kupitia dhambi ya uasherati ama uzinifu, basi Mungu anasema ung'oe hilo jambo kutoka katika maisha yako. Kama ni maeneo ama ni marafiki ambao wanakupeleka katika kufanya dhambi ya uzinifu na uasherati, then the Bible simply means ung'oe ama ujitoe katika yale maeneo ambayo yanakufanya uweze kumkosea Mungu. Kwa hiyo ni sisi pia tumepewa responsibility. Neema ipo, lakini tuko na nafasi ya kuweza kucheza. Tuko na nafasi ya kuweza ama tuko na majukumu ya kuweza kuhakikisha kwamba whatever we do tunamplease Mungu. So ni mambo gani rafiki? Fikiria tu. Ni mambo gani hukufanya umkosee Mungu? Ni mambo gani hukufanya ushiriki katika dhambi ya uzinifu? Ni mambo gani hukufanya ushiriki katika dhambi ya uasherati? Je, ni wale marafiki wako? Je, ni yule mpenzi wako? Je, ni yule mchumba wako? Basi afadhali ukose ule uchumba kuliko nafsi yako kuchomeka jehanamu. That is simply it. Kama huyo mchumba kila wakati anakudrive ya kwamba muende kushiriki tendo la ndoa kabla ya kuingia katika marriage, na wewe katika akili yako you know that that is wrong, then you have a responsibility to make it ni lile jicho sasa uling'oe, ujitoe pale mahali. Lakini ukiendelea hivyo, kumbuka kwamba utakuwa una satisfy mwili, lakini what about your soul? So afadhali huo uchumba uvunjike, afadhali hayo mahusiano yavunjike, lakini umpendeze Mungu.
Je, ni ulevi ambao unakufanya umkosee Mungu kupitia dhambi ya uzinifu? Then stop it. Biblia inasema ya kwamba ni beta kiungo kimoja kiondoke, lakini mwili wako wote uweze kuepuka ghadhabu ya jehanamu. Simply means afadhali uweze kukosa marafiki, okay? Afadhali uweze huo uchumba uvunjike, afadhali uonekane kuwa mpumbavu, lakini urithi ufalme wa mbinguni. Bas, hapo hapo tosha. Zaidi ya hapo siongezi.